Asalimie. Naibu waziri yeye atasubiri. Ngoja wa dadako asalimie. Chapchapu Mheshimiwa Waziri. Waziri wa Ulinzi wa mkakamavu kama alivyo. Mmeshawahi kuona waziri wa ulinzi mwanamke? Magu mmetoa waziri wa ulinzi mwanamke. Magu oye!
Magu oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Kwa vile mimi ni waziri wa ulinzi, ngoja pia niseme Amiri Jeshi Mkuu oye! Amiri Jeshi Mkuu juu! Nani kama mama? Baada ya maelezo mlioyasikia kutoka kwa mheshimiwa wetu mbunge kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia, nani kama mama? Tonto Girangu, Tonto Girwe, ng'obeja sana Mheshimiwa Tonto Girwe, maana yake tunampenda, na umesikia majibu anasema wanakupenda sana. Mheshimiwa Rais, najua kwamba safari bado ni ndefu, lakini nakushukuru sana kwanza kwa kusimama hapa kutusalimia, na umeona wananchi walivyojaa kwa furaha kubwa ya kukupokea, lakini pia kwa mambo makubwa ambayo umetufanyia. Nipende kukuhakikishia tu kwamba yamesemwa mengi, lakini hivi tunavyoongea watoto wamejaa madarasani. Kwa hiyo hatutakuangusha, tutatumia miradi yote hii kujiletea maendeleo zaidi na kuchangia katika gurudumu la kuleta maendeleo. Asante sana Mheshimiwa, ili nisalimie tu, lakini pia asante sana kuniteua. Nilipata pongezi nyingi sana kutoka kwa wanamagu na walisema huo uteuzi sio wako, ni wetu wanamagu. Asante sana Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi kwa bidii na kazi iendelee.
Naibu waziri chap chap. Tena majike matupu Magu mmetoa. Nani kama mama? Mmeiona nguvu ya wanawake? Bwana, sasa msiwatantike kule. Muwapente. Asante.
Magu oye! Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nikushukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuongea na ndugu zetu Wanamagu. Kwa kuona vyema kuja kuongea na Wanamagu na viongozi wangu akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na mbunge wetu wa jimbo la Magu, naomba nisiendelee kuongeza chumvi, isipokuwa yale ambayo umetutendea Wanamagu, tunashukuru sana sana sana, na kwa moyo mmoja na kwa nguvu moja tuko tayari kukuunga kwa 100% na tunakupenda sana Mheshimiwa Rais, na utambue kwamba Wanamagu kama unavyowaona na wengine wameshindwa kuja hapa kwa sababu ya mvua, wanatoa shukurani nyingi sana kwa yale ambayo umeendelea kututendea. Tunakuahidi tutashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba serikali yako hii inasonga mbele kwa nguvu zote. Asante sana Mheshimiwa Rais na karibu sana nyumbani.
Nakushukuru sana naibu waziri. Sasa pamoja na mawaziri waliotoka Magu, wapo mawaziri wengine. Kuna waziri wa maji asalimie tu aseme Magu oye. Aya, waziri wa maji, na kama maji hakuna Magu ni huyo. Atarudi aje ahakikishe maji yanapatikana. Alafu waziri wa mambo ya ndani sogea, waziri wa TAMISEMI sogea, mwe karibu karibu.
Magu tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, asiyepunga huyo mchawi kwa maendeleo ya Magu. Magu oye! Mama Samia Suluhu Hassan, bomba si bomba?
Nikisema jambo la mama, sema jambo letu. Jambo la mama, jambo la mama. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Rais, nipende kukushukuru wewe binafsi kwa kuniamini mimi, naibu waziri wangu, katibu mkuu na naibu katibu mkuu katika wizara yetu ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso kwa niaba ya management ya Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Magu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, sisi yetu ombi letu moja tu. Umesema kazi iendelee. Sisi kazi tunaendeleza katika maji. Tuna mradi mkubwa wa bilioni 16 umekwisha kamilika, kazi iliyobaki kuja kuzinduliwa tu. Mheshimiwa Rais, tunaomba uje kutuzindulia mradi wetu katika wiki yetu ya maji ili wananchi wa Magu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Maji tunakushukuru. Tunasema kwamba hakuna mkopo mtamu, hakuna mkopo mzuri kama huu wa Uviko. Sisi tumepata fedha ambazo tunakwenda kununua mitambo 25 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji, na hili gari litakuwa katika kila mkoa. Haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Tunakwenda kununua magari seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa ambayo yatasaidia kupata maji wafugaji, wakulima na maeneo mengine. Hii haijawahi kutokea ndugu zangu. Piga makofi mengi sana. Hivi nani kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan? Mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame, tutaendelea kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru waziri wa mambo ya ndani. Chap chap, mvua inakuja.
Mama Samia oye! Magu oye! Bwadila wa babayo wa mamayo. Nimekosea?
Wanadamu ya Kisukuma hawa Wazanzibari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Magu, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, kusalimia wananchi wa Magu, lakini umeniambia nisalimie tu, isipokuwa naomba kwa ruksa yako niseme neno moja. Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba usiku na mchana hulali, unakerwa sana na baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ya mauaji nchini. Lakini nataka nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba vyombo vyetu vya usalama hususan jeshi la polisi wako imara, na kwa mkoa wa Mwanza peke yake kumejitokeza matukio manne. Lakini kwa taarifa tu ya wananchi, watu wote ambao wamejihusisha na matukio yaliyojitokeza Mwanza wote wameshakamatwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi kwa sababu yoyote ile, iwe ya wivu wa mapenzi, iwe ya ushirikina, iwe sababu yoyote. Kwa yoyote popote alipo atakapojihusisha na kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa roho na uhai wa raia mwingine, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hivyo nichukue fursa hii kuomba sana wananchi tushirikiane wa taaluma kwa wananchi wenzetu tunaoishi nao kuacha tabia hii. Tabia hii si nzuri kwa Mwenyezi Mungu, tabia hii si nzuri kwa sheria za nchi. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba tutaendelea kusimamia vyombo hivi ili waweze kuhakikisha kwamba usalama na amani katika nchi hii unaendelea kudumu na changamoto hii ya mauaji inakoma katika nchi yetu. Na kwa tayari kuna mkakati thabiti tumeshauandaa, ikiwemo mkakati ambao utahusisha wananchi wa ngazi zote. Moja kubwa zaidi ambayo tulisimamia ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, na tunaomba wananchi tutoe ushirikiano katika kudhibiti mauaji haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa, kabla hujateremka, umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara.
Na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji nakushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana. Waziri wa TAMISEMI.
Magu oye! Mwanza oye! Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya, lakini niungane na wana Mwanza na wana Magu katika kukaribisha mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa niungane na wana Mwanza kupongeza sana kwa madarasa 12,000 kwa ajili ya shule za sekondari ambayo kote nchini umeturahisishia watoto wetu kupunguza kwenda umbali mrefu, lakini kubanana madarasani. Lakini katika mkoa wa Mwanza umepata madarasa 985 pamoja na madarasa 32 ya shule shikizi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na wazazi na walezi kote nchini wamekuwa wakinipigia simu wakiomba nikupongeze sana kwa kutuondolea adha hii. Mama Samia oye! Mwadira bababa na bamayo, tuntume nani? Mama Samia oye! Tuntume nani? Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia vyema miradi ambayo inatiririka mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Kiswaga, sihitaji kuyarudia, lakini kuhakikishie Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia kwa makini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha nyingi na mtiririko wa fedha ambao unatuletea kwenye halmashauri na manispaa na majiji zinasimamiwa vyema. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuhusu changamoto za Buchosa, jana ofisi ya Rais TAMISEMI tumepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na nikuhakikishie uchunguzi wa haraka tunaufanya ili kuhakikisha wale wabadhirifu ambao tutawabainisha wanauona mkono wa sheria, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikuhakikishie hili la Buchosa tutalifanyia kazi pamoja na maeneo mengine ambapo watendaji wa serikali wanaenda kinyume na utaratibu wa sheria, kanuni na miongozo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa, kabla hujateremka ulisema Buchosa na maeneo mengine. Nitajie maeneo mengine.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa ofisi ya Rais TAMISEMI tuko tunafanya uchunguzi wa jiji la Mbeya kwenye taarifa ya mapato ya nusu mwaka. Jiji la Mbeya limeshuka kimapato, lakini taarifa tulizonazo kuna posi zaidi ya 72 zilizimwa kwa siku zaidi ya 100. Tuko tunachunguza ni nini kilipelekea posi hizo zizimwe, kwa sababu kuna upotevu wa mapato makubwa ambao tumeubainisha Jiji la Mbeya, na tayari nimeshaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tunachunguza halmashauri ya Geita vijijini baada ya Mheshimiwa Msukuma kutoa tuhuma kwamba kuna ubadhirifu katika halmashauri ile, na mimi Mheshimiwa Rais, upo utaratibu wa serikali wa kufanya uchunguzi kuhakikisha pale ambapo ubadhirifu unafanyika tunachukua hatua, lakini pia tunazingatia utaratibu ili tusiweze kuwaonea wale watu ambao hawako kwenye hatia. Lakini haraka sana itakapopata uchunguzi, Mheshimiwa Rais, tutachukua hatua stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri ya Singida kupitia halmashauri kuu ya chama ya mkoa zilitokea changamoto kuhusu mkurugenzi wa halmashauri ya Singida, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uchunguzi kwa ajili ya kuletea ushauri na nini kifanyike, pamoja na manispaa ya Iringa mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunafanya thorough assessment, yani tathmini ya halmashauri zote kuhakikisha kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuwa mbunifu kuleta fedha nyingi za maendeleo zikienda kwenye halmashauri zisimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza wale wakurugenzi ambao wanaendelea kufuata taratibu, lakini wakurugenzi ambao wataenda nje ya maelekezo yako ulielekeza, hakuna senti hata moja utataka kusikia imeibiwa au imetumiwa kinyume na maelekezo na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha, nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Magu oye! Hebu hapa acheni kuitikia kule. Magu oye! Mmekaa kimya kama si wana Magu vile. Sasa ndugu zangu, changamoto nyingine tunazichukua tukazifanyie kazi, lakini tunachotaka kuhakikishia serikali yetu tuweze kuleta maendeleo yale mnayoyatamani ili Tanzania istawi na inawiri, tuwe vyema kwenye ramani ya dunia. Ndugu zangu, kuna maneno maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi? Kwa hiyo waliosema suala la elimu litaharibika ni waongo. Ni waongo, si ndio? Aya, walisema vituo vya afya havitaendelea kujengwa, havijengwi. Walisema miradi mikubwa itasimama, haijengwi, imesimama. Reli yetu ile SGR inaendelea, na nataka niwaambie tukifika 2025 loti 5 za ile reli zitakuwa ziko tayari zimejengwa. Na tunakwenda na safari ya kuunganisha Burundi na DRC ili tuingie kwenye soko la DRC. Tukifikisha Burundi, wa Burundi watachukua na DRC watachukua kule mbele, Rwanda watachukua upande wao ili tutanue soko. Hakuna mradi umesimama. Kwenye bwawa kubwa la umeme bado linaendelea, ujenzi unaendelea, liko kwenye 60% na hatujawahi kudaiwa pesa hata moja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, msidanganywe.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi toka tumepata uhuru mpaka leo, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini tunafanya kwa hatua tofauti tofauti kuendana na uchumi ulivyo kwa wakati huo na hali ya siasa ilivyo kwa wakati huo. Naomba msidanganywe ndugu zangu wa Magu, serikali yenu ipo, maendeleo yapo, tutafanya kama walivyofanya waliotutangulia. Magu oye! Nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, nasi mtuombee tuende safari yetu salama. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asante sana.